Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na hii ni mada nzito ambayo imeweza kutokea hapa. Hii ni mada nzito kweli kweli ambayo imeweza kutokea hapa. Ni kuhusiana na issue nzima ya Tanasha Donna Oketch kuweza kulinganishwa na mrembo Official Nai. Tanasha Donna Oketch na mrembo Official Nai, nani ambaye ni mzuri kuliko mwenzake? Tanasha Donna Oketch na Nai, nani ambaye ni mkali kuliko mwenzake? Nani ambaye ni mzuri kuliko mwenzake? Yakaja akasema Nai ni wa kawaida sana sana, shepu tu hiyo kwamba shepu tu hiyo na lenyewe sio bomba kivile. Tanasha ni mrembo sana jamani, ni mzuri sana, pretty body, face skin, kwamba face skin behavior, anasema she is so matured. Tanasha nampenda. Yakaja akasema kwamba mademu kwa mademu huwa mnalipizana ubaya, ila Nai ana wowowo safi mno. Yakaja akasema kwamba tena wajue kuwa Tanasha hata hapo kwa picha bado sio mrembo, sisi tuliyekutana naye live bro. Anasema kwamba huyu manzi ni chombo, yani chombo haswa, kwa sababu kwamba tena nature sio surgery, Nai wamuache bwana. Yakaja akasema na wewe naye kwamba we naye, anasema kwamba sio plenty ni pretty. Okay. Yakaja akasema ngoja nifikirie ulichobakiza hapo ni kipi? Okay. Yakaja akasema kwamba nenda Google. Anasema kwamba kila kitu ni pesa, hata wewe ni wa kawaida sana, lakini pesa, maisha ulopitia, umekuwa tayari, kila kitu kipo sawa. Nai anapambana mwenyewe, hana uwezo wa kuchonga shepo, hana bwana wa kumtuliza ndani kama wewe ulivyobahatika kwa Mario. Lakini pia lakini sio kwamba ni mbaya, ni mazingira tu. Huyu ni nani huyo? By the way ni shabiki wa Paula, so watu wamefikiria ni Paula. Yakaja akasema kwamba wewe acha kumfananisha Tanasha na mahindi ya kuchoma mzee. Eti acha kumfananisha Tanasha na mahindi ya kuchoma. Yakaja akasema mahindi ya buza, pilipili na limao. Yakaja akasema pia kwamba du, anasema kwamba kivipi au kwamba kivipi jamani? Yaani unalinganisha Tanasha na huyo anayesinya na kunyauka. Kwa anayesinyaa, alikuwa anaonyesha kwamba unamlinganisha Tanasha na huyo anayesinyaa na kunyauka. Yakaja akasema ila wabongo. Sasa kwamba sasa umesema nini hapo kusinyaa na kunyauka? By the way, huyu anachokimaanisha ni kuwa wowowo la Official Nai watu wanasemaga auga linabadilika badilika. Kwa hiyo hapo ndo anamaanisha kusinyaa na kunyauka. Na akaja akasema kwamba wabongo mnatoa sana maboko. Akaja akasema kwamba kama ua hasa kwamba kama ua la saa 6 linachomoza saa 12 kwamba linachomoza kwamba kama ua lile la saa 6 linachomoza saa 12 linasinyaa, ndo yeye sasa. Akaja akasema pia kwamba huo ugonjwa wa kumfananisha mdangaji na mke wa kuoa, nenda ukatibiwe Muhimbili mzee. Akaja akasema kwamba wadada wa siku hizi bwana Yakaja akasema kwamba hivi kweli kabisa unamfananisha Tanasha na huyo, we vipi wewe? Yakaja akasema huyu Nai ni mchawi, kwamba huyu Nai mchawi dalali tu. Yakaja akasema kwamba huyu hana akili kabisa, zimebaki za kuvukia barabara tu. Kwa sababu kwamba huyu jamaa fala sana. Yaani na stress hizi za Januari unakuja kutuletea mfananisho wa ngozi ya goti na shavu, eti lipi laini kweli? Yakaja akasema kwamba mbona wanamfananisha Tanasha na vitu vya ajabu? Anasema huyo Nai mfananisheni na Gigimane, kina Ambaruti na Ambalulu. Yakaja akasema usifananishe shetani na malaika basi. Yakaja akasema kwamba usimfananishe Tanasha na mitumba wewe. Yakaja akasema kwamba tatizo la Nai ana UTI sugu, hiyo ndo shida yake. Yakaja akasema pia kwamba huyu Nai kwa Tanasha anaingia mara 1200. Wacha kufananisha Tecno na Apple wewe. Yakaja akasema usimfananishe Tanasha na Mange Kimambi.
Yakaja akasema kwamba hebu kuwa na heshima basi, Tanasha sio mdangaji bwana. Anasema kwamba Njombe kuna chakula kinaitwa mixer, wali mwingi na chips kidogo. Yakaja akasema kwamba mie naondoka na official Nai aisee. Kwa sababu amefika hatua tuwe wa kweli, Tanasha anachomzidia Nai ni umaarufu tu, hamna kitu kingine hapo. Yakaja akasema sema ukweli wako, kwani Nai kakupa nini? Yakaja akasema kiukweli Tanasha ni mrembo. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha every day. Yakaja akasema usimfananishe Tanasha na upuzi, kwa sababu kwamba acha kufananisha Tanasha na vitu vya kijinga, kwa sababu kwamba yaishe basi Tanasha kashinda. Yakaja akasema kwamba tuliowahi kumuona Tanasha live tujuane hapa, ni hatari, ogopa. Yakaja akasema usimfananishe Tanasha na vitu vya kijinga jinga. Yakaja akasema hiyo comment unaoitafuta comment wewe, acha kufananisha Tanasha na vitu vya kijinga wewe. Yakaja akasema jua kutofautisha kati ya kitimoto na nguruwe poli. Yakaja akasema acheni ujinga, Nai ni moto. Kwa sababu kwamba hapa mtazame Tanasha kwa jicho la tatu, kwamba hapana mtazame Tanasha kwa jicho la tatu mzee. Kwa sababu kwamba mbona naniliu ya Nai hapo imeshuka sana. Yakaja akasema yani wabongo kwa kuchukia ndugu zao. Yakaja akasema kwamba hawajui kuzagamuana, kwamba hawajui kuzagamuana sasa. Yakaja akasema wewe ndo hunipendi, maana unafanya azidi kuringa kwa kuona mzuri wakati hana lolote lile. Yakaja akasema acheni kufananisha Tanasha na upuzi jamani. Kwa sababu kwamba sambusa na baga watajichagua wenyewe, nani sambusa nani baga.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running